Katika hali isiyo ya kawaida, wananchi wa kijiji cha Puma wilayani Ikungi mkoani Singida wameandamana hadi kituo cha polisi cha Puma kuipeleka maiti ya mwanamke wa kijiji hicho Esther Ndahani aliyeuawa kwa kuchomwa na bisibisi kifuani karibu na kwenye ziwa. Wananchi hao wameandamana baada ya askari wa kituo hicho PC Lucas kudaiwa kugoma kumkamata mtuhumiwa anayedaiwa kusababisha mauaji hayo Wilfred Mganga bila kupatiwa shilingi 10,000 ya usafiri. Akizungumza na MCL Digital, mkuu wa wilaya ya Ikungi Miraji Mtaturu amesema kibaya zaidi wanakijiji hao walipotumia mgambo kumkamata mtuhumiwa huyo na kumfikisha polisi aliyeachiwa huru kinyume cha sheria.
Mtumishi wa afya ni yeye kumwacha mtu ambaye anaona anavuja damu. Maana ungeenda pale labda unasikia baridi, labda pale hujulikani mpaka upimwe malaria fulani, hauwezi kujua. Hapo unaweza kumwambia nenda ukafanye sijui ni nini, umeelewa? Lakini mtu huyu unaona amekwambia nimechomwa, PF3 anayo, huwezi kujua amechomwa kiasi. Hili ndio mimi ndio hoja yangu. Hoja sio kwamba hana CHF. Hoja ana hali gani huyu mgonjwa? Ana hali gani huyu mgonjwa? Nimekuwa nikiongea, Dasi ni shahidi, naongea na DMO, naongea na mkurugenzi. Lazima watumishi wetu wa afya wawe na tabia, na ile wito kwenye kuwatibu watu. Sasa maadamu uzembe umeanzia kwao na kwa sababu wamefanya makusudi, na mpaka dakika hii mkuu wa kituo kwa maana ya zahanati hajaleta hata jina la mtumishi aliyekuwepo kazini siku ya Jumamosi. OCD, mchukue mkuu wa kituo kile cha afya pale.
Mkuu huyo wa wilaya amemwagiza mkuu wa polisi wa wilaya hiyo kumkamata na kumweka chini ya ulinzi mganga mkuu wa zahanati hiyo kwa kushindwa kumtaja ni nani alikuwepo kwenye zahanati wakati mgonjwa huyo alipofikishwa. Pia amemwagiza askari aliyeshindwa kutimiza wajibu wake akamatwe, ahojiwe na kusimamishwa kazi wakati uchunguzi juu ya tukio hilo ukiendelea.
Watachafua taswira ya serikali, hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Sasa OCD, la kwanza, huyu kijana ambaye amesemwa semwa sana, mchukue uende naye pale kwa. Umchukue ukaanze taratibu za kuhoji kinidhamu, tupate ukweli wa jambo hili, kwa sababu tunazo taarifa kwamba hata mtuhumiwa aliletewa Mtuhumiwa aliletewa baada ya kuwa amesema kuna mtuhumiwa, yeye alikataa akasema kuna fedha nahitaji nikamshika.
kabisa.
Inatajwa huku mpaka hela yenyewe. Kwa sababu tusipochukua hatua hivi viongozi, tutaonekana na sisi tunabariki huo uovyo. Hatuwezi kukubali. Lazima watu wabadilike katika utumishi huu wa Dr. John Pombe Magufuli. Anasema wananchi wahudumiwe kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Niwashukuru sana viongozi wa chama. Mwenyekiti wa wilaya amempigia mapema, Mheshimiwa Dikapakapa, lakini mwenyekiti wa chama wa kata mzee wangu mzee Kulungu, lakini mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji wamekuwa wakinipigia toka mapema na wameendelea kutaka kupata majibu ili wawajibu nyinyi. Nikawaambia nitakuja huko. Nilikuwa na dharura kidogo, gari haikuwepo karibu, ilikuwa mjini, nikanifuata Ikungi na vipi mliona ikipita hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa Ikungi, gari ilikuwa sehemu nyingine kwa kazi zingine zilikuwa zinaendelea. Naomba niwahakikishie kwenye hili tuko pamoja. Tuko pamoja. Zahanati. Kwanza.
Wajibu wa serikali ni kuhakikisha watu wake wanakuwa na afya njema. Ndio maana tunatoa dawa kuwapa watu watibiwe. Ikitokea unaambiwa kanunue, ni dawa ambayo haipo wakati huo. Kwa kuna dawa muhimu zinaitwa dawa muhimu, zinatakiwa kuwepo kituoni na tunatoa mwezi. Na jana tu nilikuwa na kikao, nimepata taarifa kwamba tuna uwezo wa kuhudumia kwa zaidi ya asilimia 80 kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Serikali hii ina fedha ya kuleta dawa kwa wananchi wake. Tulichoongelea ili tuweze kukubeba zaidi ikitokea dharura, tunasema unalipia CHF ili ikusaidie kwa matibabu makubwa zaidi. Ukitokea operation, bahati mbaya huna dawa kipindi hicho na huna fedha, sasa ile bima inakusaidia wewe. Kwa hiyo niendelee kuasisitiza utoaji, ulipaji wa CHF ili wananchi wawe na bima ya afya. Lakini kuna kipengo kinasema kama mtu huyu hana uwezo wa kutibiwa, serikali itamhudumia. Serikali itafanyaje? Itamhudumia. Kuna msamaha wa matibabu. Inawezekana mwingine sio mzee lakini hana uwezo. Hana uwezo. Choko choko hige. Utamwacha afe. Utamwacha afe.